Mwanadada Vera Sidika ameweza kutokea kwenye gazeti la The True Love Magazine East Africa. Sasa hili ni gazeti ambalo ni la Afrika Mashariki na mastaa wengi sana kutokea hapa Afrika Mashariki walishawahi kuapia kwenye hilo gazeti, na wanachokifanya ni kwamba wanawachukua watu maarufu and then kuna interviews ambazo wanawafanyia, mwisho wa siku wanaandika hizi story kupitia kwenye gazeti lao. Utakumbuka Jacqueline Wolper naye ashaonekana kwenye hili gazeti, lakini vile vile Zari The Bosslady naye alishawahi kuonekana kwenye hili gazeti, na Wolper ilikuwa mwaka 2018 na Zari vile vile mwaka 2018, lakini mwaka 2017 Wema Sepetu aliweza kutokea vile vile kwenye hili gazeti, au sio? Sasa mwaka huu imekuwa ni zamu ya Vera, na yeye mwenyewe Vera ameweza kushare kupitia akaunti yake ya Instagram na kuandika kwamba baby girl you are so major they should front page you, cover girl for True Love with so many misconceptions of me for the past few years. The True Love decided this is the perfect time to tell my story. It was amazing doing this exclusive interview for the August issue. I loved the entire experience and adventures in Masai Mara. We spoke for hours and I can't wait for the world to read this. Nobody has ever gotten this close to knowing the truth about Vera Sidika and how it all started. Make sure you grab your copy from the department stores. Sasa kwa hiki anachokielezea hapa ni kwamba unakumbuka kipindi kile walienda Masai Mara na mpenzi wake Jimmy Chansa all the way kutoka Tanzania, na nadhani ndio hiki kipindi ambacho True Love Magazine waliweza kukutana na yeye huko na kufanya exclusive interview hii na kumuuliza baadhi ya vitu vingi sana ambavyo vinahusu maisha yake. So kifupi, interview hii itakuwa inapatikana kwenye hili gazeti la The True Love Magazine East Africa, na yeye mwenyewe kama alivyoweza kushare hapo, na anasema kuna vitu vingi ambavyo ameviongea na hajawahi kuvishare sehemu yoyote ile.
Ya, kwanza nimpongeze sana Vera Sidika kwa kutokea katika gazeti hili ni kubwa na watu maarufu mbalimbali pia wametokea. Na mimi nitazungumza katika faida mara nyingi ambazo anapata mtu ambaye pengine anatokea katika magazeti kama haya. Kwa mfano unajua kuna wengine wapenzi wa kusoma magazeti. Unajua zile, kwa hiyo mtu kama anachukua magazini kama hiyo anakuwa anasoma, anasikiza interview ya msanii husika au mtu fulani maarufu yoyote, ni rahisi wewe kuwa karibu na mashabiki zako. So inakuongezea wale mashabiki ambao wanakufuatilia au wadau mbalimbali kukujua zaidi, kwa sababu kuna wengine ni wapenzi wa kusoma majarida siku zote, unajua zile. So kwa Vera kutokea katika magazini hii kwake inamuongezea kitu na itamweka karibu na mashabiki, lakini pia si tu watu kumfahamu vizuri, lakini pia hata makampuni mbalimbali watamuona. Kwa nini makampuni inaweza kuuliza kwa nini Vera atokee hapa? Umeona ana kipi special ambacho pengine hawa wamekiona hadi kumtumia, yani kumweka katika cover ya gazeti hili na kumuoji vitu kama hivyo. So itamuongezea pia yeye kumpa brand, kumkuza zaidi na hata career yake na kuwa kubwa, makampuni mbalimbali yanamuona, na kama nilivyosema mwanzoni pia inamsogeza karibu na mashabiki zake, kwa sababu kuna wengi nimesema mwanzoni kwamba wao hupendelea pengine kusoma magazeti. Kwa mfano mimi hapa zamani nilikuwa ni shabiki mkubwa sana wa kusoma hizi magazine, na waga napenda kuangalia story ya mtu fulani, msanii fulani, au ilikuwaje maisha yake, alianzaje kazi yake ya sanaa hadi hapa alipofika. So kuna watu kama mimi nilikuwa ni mpenzi wa kusoma hizi magazine, lakini pia nafurahi kuona story ya mtu husika, yani the way ambavyo wanamuoji maisha ya kwake ya kawaida, mahusiano yake. Kwa sasa Vera iko na ndugu yetu Jimmy. So pengine kuna wengi wangependa kujua ilikuwaje kati ya Vera na Jimmy, walikutana wapi na vitu kama hivyo. So hii imefanyika baada ya yeye kuwa na Jimmy, si ndio? Kwa hiyo naamini pia katika magazine hii ndani kuna story kumuhusu Vera na Jimmy Chansa. So nadhani hii ni faida kubwa kwake, lakini pia hata kwa fans wataelewa vingi zaidi. Naamini mrembo huyu kuna mengi amezungumza humo ndani mengi sana, na watu watajua kupitia hilo. So mimi nimpe salute kubwa sana na nimpongeze.
Sawa, sasa utafahamu kama nilivyosema mwanzo, hili sio gazeti dogo, kwa maana ya kwamba watu wengi wakubwa na mastaa kutoka East Africa wameshatokea humo, na of course ni gazeti ambalo vitu vingi ambavyo unaweza ukawa hujavisikia kwenye interviews za kawaida huwa wanaenda kuvisema huko. Kwa mfano kama Vera, kuna vitu vingi nadhani hajaweza kuulizwa, na kama aliulizwa basi hakuvielezea kiundani kwenye ile gazeti, atakuwa ameenda kuweka wazi kabisa, au sio? Lakini inawezekana sasa hivi Jimmy yuko Tanzania, kwa sababu inaonekana Vera kamisi kweli kweli. Amekuwa sasa hivi jamaa, I mean Vera ana share sana kwenye Instagram yake akisema kwamba kamiss Jimmy na vitu vingine kama hivyo, unajua tena.
Kamis Mahabat kutoka kwa Mwamba kutoka 255 Jimmy Chansa.
Hebu niongezee kitu kimoja. Ndugu yangu Chris bwana, juzi kati ulisema kwamba Naika aliulizwa na Jux kwamba baby, huu ni mwezi wako ni mwezi wa kuzaliwa, ni birthday yako. Nikupe kitu gani? Lakini mrembo akasema yeye anamtaka tu kumuona, anamhitaji yeye. Ndugu yangu akasema kwamba inawezekana Jux amemkamata vizuri, amemfikisha vizuri. Kuna vitu pengine kamfanyia mpaka yule mrembo hahitaji zawadi yoyote, anataka kumuona tu yeye. So pengine pia labda Jimmy amefanya kile ambacho Jux amekifanya.
Wewe unajua wanadada wa 254 kwa wanaume wa Bongo waga waruki, na ndio maana sishangai Vera kuonekana kashikika sana ama kakamatika vilivyo, au sio bwana? By the way, unasema ni mwisho wa siku ni mapenzi. Mtazamo wako ukoje? Share kwenye sehemu ya comment, lakini subscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.